Hii ni Radio Simba.
What do you have to say kuhusiana na vile maombi ya kitaifa yamekuwa conducted over the years? Do we need probably a different approach ama namna gani? Tuanze kwako Bwana Boni.
Unajua nini, ungeniuliza labda hiyo maombi imebadilisha nini? Imebadilisha kitu gani?
Ndio.
Kwa sababu sasa si watafanya leo maombi, watu watatoka hapa na wanaenda kuiba mali ya wananchi. So sidhani kama okay, ni muhimu kwa sababu katiba yetu inaashiria ya kwamba Mungu kwanza, yes.
Ndio.
But hiyo maombi imebadilisha nini? Kimatendo, socially na kila kitu. Watu wanaenda huku, wanaenda kutubu dhambi zao, ama wanaenda tu kunywa chai waonekane ya kwamba wamekuwa State House na vitu vingine. Ni muhimu, lakini itatoka huko utaona kesho tumekuwa na hii corona, si ndio? Tuko na tabu. But we have created the so-called corona billionaires. Watu wanaenda kuiba. Umeona? So mimi ninaona kama watu kama taifa tuombe na tutubu dhambi zetu, kwa sababu mimi ningefurahi ningeona mtu aende kwa hiyo maombi atubu aseme, mimi fulani wa fulani niko ninatubu hivi, nilikuwa nimeiba pesa za Wakenya kidogo hivi, niko ninarudisha. I think for me it could make more sense, but it is important as people to come together. Whether it really changes our thinking, it changes our lifestyle, it changes our social whatever, it is important. But does it change anything? That is the question. It's subject for discussion.
Na over the years tumeona kwamba
Yani, does it change the way we operate?
ndio.
Does it change the way we do things?
Okay.
Yeah.
Katika miaka ya nyuma imekuwa kwamba sana sana ni kwa hoteli. Najua na pia Wakenya wamekuwa wakisema labda iweko kama Uhuru Park, tuweke mahali ambapo tunasema sasa this is a big public event. Wakenya wanahusishwa pia katika yale maombi. Najua wakati huu labda kwa sababu ya COVID-19 tunaweza kusema corona imefanya kwamba hatuwezi tukakusanyika katika maombi, lakini Bwana Munyasia, vile haya maombi yamekuwa conducted over the years, tunahitaji a different approach. Yamekuwa na any impact ama namna gani?
Huwa wanapenda kujionyesha ni wacha Mungu, lakini kwangu ningeonelea kama tuna siku fulani tunasema tunataka maombi, tuwe tukifanya kila mahali vile tunafanya kama tunasherekea siku kama ya Jamhuri au hii ya Madaraka Day. Si watakuwa huko Kisumu, lakini sisi wengine tutakuwa tumekusanyika kwa other areas.
Yes.
So wangesema hiyo, watangaze waseme tarehe 20 na kwa mfano si leo ni tarehe 27.
Yes.
Tarehe 27 muende kanisani, muende msikitini, na tuombee kitu fulani. So this year kwa mfano wanaombea nini? Tukiwa na focus, tunaweza kusema no, zote tunyenyekee mbele ya Mungu na tuwe tukiomba atufanyie hii. Sasa hii ni kama wanaenda tu kujifurahisha, kukula vizuri, na kujionyesha tu kwa sisi zote, kwa sababu watakuwa kwa television. Utawaona hapo. Lakini hawa tu wenyewe sijui kama ina maana hiyo.
Kwa hivyo mnaona ipo haja labda kuwe na a different approach vile haya maombi yanafanywa.
Na is there any monitoring au hawataki kuona kama Mungu amesikia sala zao? Na kama hamtaki kuona kama Mungu amesikia, si kama wanakutana leo, wangetuambia mwaka uliopita tulikutana tukaombea hii na hata nyote mliona hii na hii ikatendeka, tunamshukuru Mungu. Sasa wakati huu tuombee hiki kitu kingine ambao kinatukera. So na hatuoni, there should be something, some reporting.
Yaani tungekuwa vile mheshimiwa, na sisi tuseme mwaka huu tuombee wafisadi watupu, wafisadi wa Kenya. Alafu mwaka vile ingine then shows yes, tuliomba mwaka huu, ona wafisadi wengine wakarudishiwa pesa.
Kenya is an ailing country, so kuna mambo mengi ndio.
Yeah, lakini it is just a public show.
Is it that simple?
No, you know, vile mheshimiwa amesema, umeona maombi namna gani?
Maanake pia tukianza kujitokeza wazi bado itakuwa public show.
Sisi tumewahi enda kanisa. Tuna watu ambayo wanatubu. Anasema nini? Anasema maovu yake yote mbele ya bishop. Si ndio? Mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa malaya, sijui nilikuwa nini. Kuanzia leo hiyo nimetupa. That is the type of prayer we want.
Lakini usisahau kwamba akitubu kwa bishop, bishop huwa si kwa congregation mbele ya watu, because tukisema watu waanze kusema leo mimi niliua, mimi nimeiba na kadhalika, tunaleta uhasama nchini.
So that tuna kanisa huwa wanafanya, isn't it? Because specifically what are we praying for? Because shida zetu za Kenya nyingi ni ufisadi. Are you getting it? Kama tungekuwa na ile prayer vile mheshimiwa anasema ya kwamba tuombee labda watu ambayo wa ufisadi, magavana na wengine waende watubu, wa kneel down, alafu next year we do a follow up. Na watasema, mwaka huu labda Kakamega pesa haijapotea because we do prayer day.
Hii ni Radio Simba.